How are you doing?
Good.
Are you good?
Yes.
Tomorrow you're going to face URA. Of course, what you need is result if you want to go to the semi-final.
Yeah, exactly.
Your preparation at all till now. We want to hear.
Yes, as you said, tomorrow we need a good result. In football, we have three results, and according to these three results, we need two. One, there is one we don't like it anymore. So the best way to do it is to play our game and to win the game.
Yes.
Coach, morning.
Morning.
My name is Jane from Kishaitv. I want to know what is your approach for the next game?
We sent somebody to watch the game yesterday against Singida, and we are going to discuss about that. But the most thing is to stay ourselves. We are going to play our football like we want, to get the ball and to try to create a lot of possibility to score. The best way is to stay ourselves.
What is your message for your players?
The message?
Your players.
We have to go to semi-final, so they have to play for that. It's simple, but they must take their responsibility. We can't hide. They are in the pitch, so they have to decide what they want. But as I said, we want to play 5 games here. We come here for these 5 games. It will be a very good preparation to go to Nairobi.
Any injury concerns for fitness?
We have some problems in this side. You know, we have players in AFCON, and we have also some players who are injured. I think if you take 5 players outside and here about 5 players also, I think you have 10 players who are not available for this game. But we trust the other one. We bring about 7 players under 20, and I think we have the youngest team in this tournament, but we trust everybody, and it's also the possibility for them to show themselves and to increase their capacity and the experience. So we are happy to be here.
You said you want to play 5 games here in Zanzibar. It means that you want to stay here to the final.
Exactly.
Yeah. And win the title.
Yeah. If I say something else, I think I'm lying. So I say the truth. We want to win it.
Sawa, huyo ndio mwalimu Ibenge, wanakuambia malengo yao ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo mechi 5 wanaamini zitawafikisha fainali na kuinua makwapa ama kutoa ubingwa wa NMB Mapinduzi Cup. Hayo ndio malengo ya Azam FC ambayo kesho watacheza dhidi ya URA kutoka nchini Uganda. Ni maamuzi ya mechi hiyo ni alama 3 tu ama ushindi ndio utawafikisha hatua inayofuata ya nusu fainali. Tupo na Saaduni kwa niaba ya wachezaji na yeye tutamsikia hapa wamejitayarishaje wao kama wachezaji. Saaduni, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi alhamdulillah wote tumeamka salama na tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho inshallah.
Okay.
Na kwa upande wenu morali ikoje kuelekea katika mchezo huu? Kwa sababu tunajua URA na wao wameanza vizuri kwenye michuano hii.
Morali ipo kubwa na kama alivyosema mwalimu tumekuja kwa ajili ya michezo mitano. Kwa hiyo morali ipo kubwa sana. Yeah.
Tukiangalia historia ya Azam FC ni takriban miaka 5 mpaka 6 sasa toka wachukue hili kombe. Kuna namna ambavyo mnapata chachu ya kutaka kulichukua hili kombe ukiangalia muda mrefu, lakini na mwanzo wenu kwenye michuano hii.
Yeah, narudia tena kama alivyosema mwalimu tumekuja kwa ajili ya michezo mitano. Na sisi inshallah tunataka tushinde ile kombe inshallah. Yeah.
Saaduni akitukamilishia mazungumzo yetu haya kwenye mkutano huu kuelekea michezo ya kesho, Azam dhidi ya URA. Fufuni alicheza na Simba usiku, lakini tukumbushane kwamba leo saa 11 jioni Young Africans wanacheza na KVZ NMB Mapinduzi Cup. Kwa hiyo hapa ndio tunaweka nukta tamati ya press conference yetu kwa siku ya leo. Nawatakia siku njema.